Hakuna kitu kizuri kama kujitambua. Unaweza ukanidanganya mimi, mama yako, baba yako na mtu yoyote yule, lakini hauwezi kuiongopea nafsi yako. Katika kila unachokichagua, matokeo yake huja mbele. Unakumbuka nilikuuliza kuhusu huyu kijana, uliniambiaje? Irene, sitaki kujua ni mara ngapi mmefanyia ndani ya nyumba yangu. Kwenye dunia kila sababu ina sababu sababishi, na ili sababu iwe sababu inahitaji sababu ya kuifanya iwe sababu, na sababu ikikosa sababu, hiyo sio sababu, kwa sababu ni sababu iliyokosa sababu ya kuifanya iwe sababu. Umeshindwa hata kuchukua stara ya mwanamke mmoja tu kuweza kunilindia heshima yangu tuliokaa na wewe muda mrefu hapa, nikakufanya kama mdogo wangu wa damu, ila umeamua univue nguo hadharani, uigeuze nyumba yangu dangulo. Kama anakupenda sana na anakuheshimu na yuko tayari kukuheshimisha, kwa nini asingekupeleka hata guest mpaka kwenye nyumba yangu unakuja kunizalilisha? Mpaka mmefikia hatua ya kushiriki mapenzi, maana yake mnapendana sana na mko tayari kupata watoto na kuanzisha familia yenu. Mimi siwezi kuwazuia, ila nitakachokifanya ni kuruhusu mwende mkaanzishe familia yenu na muishi kwa amani na upendo. Na ninavyoongea hapa, kuanzia leo sikutaki ndani ya nyumba yangu. Utaambatana na uliyemchagua, utafata njia ulioipenda. Mimi nitaendelea kubaki kuwa kaka yako tu, ila kwangu sikutaki.
Nisamehe kaka.
Naamini unampenda sana, na ndio maana ulichagua kufanya naye mapenzi popote pale hisia zilipokushika. Naomba uongozane naye na mtoke kwangu.
Toka kwangu!
Kaka nisamehe.
Wewe, kabla sijageuza sura yangu na kuonekana kama mnyama mbaya, tokeni kwangu. Nimesema tokeni kwangu.
Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, nitakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia. Yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah. Majanga tu, la kukicha matatizo, majanga tu. Mungu Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi,
Toka umeniita naona muda unaenda na hakuna unachozungumza. Na mimi kuna sehemu nasubiriwa. Kama kuna jambo zungumza haraka niondoke.
Kiukweli sio, najisikia vibaya sana. Roho yangu inaniuma, nahisi kama mkosefu kwako.
Kwa nini?
Kuna siku nilikuja pale nyumbani kwako, nilikuwa nazungumza na mfanyakazi wako na maneno hayakuwa mazuri hata kidogo. Kipindi naondoka nilikuwa nachungulia dirishani, hivyo nikaamini moja kwa moja utakuwa umesikia kila kitu. Hivyo basi niondoka na majonzi sana, nikaa najisikia vibaya.
Hata usijali shemu, hayo ni ya kawaida sana. Na mimi sio mtu wa kushikilia mambo. Nilivyoyaona siku ile pale pale na yaliishia pale pale.
Shukrani sana Shem kwa kuwa umeelewa. Hivi hapo washroom ni wapi? Nataka niende mara moja.
Unaona ule mlango kule? Ukiupita utaingia kushoto, utaiona washroom.
Basi mimi haina shida kwa kweli.
Ila mimi sio mkaaji kwa sababu kuna sehemu nawahi. Kwa hiyo sidhani kama utanikuta
Haina shida mimi, maana mwenyewe nikitoka pia kuna sehemu nawahi na wewe nyumbani. So unajua mume wangu mambo yake akirudi akinikosa kesi nyingine.
hapo.
Yaani mke wangu kweli ameamua kunifanyia hivi. Siku zote ananibania. Kumbe anampa rafiki yangu. Kweli dunia hakuna rafiki wa kweli. Yaani wewe mwanamke ulikuwa unajifanya unanuna, kumbe na bwana wako anakupa ladha ya dunia. Kweli umeshindwa kutafuta mwanaume mwingine wa kutembea naye, unaenda kutembea na rafiki yangu. Wewe mwanamke ni malaya Pro Max.
Rafiki yako gani wewe ambaye mimi nimetoka naye?
Ah. Unahisi dunia ina siri? Nimewashuhudia kwa macho yangu mawili. Wewe na Edi mnakumbatiana pale ba. Aha. Ndio maana muda wote nikiomba haki yangu ya tendo la ndoa unanikatalia, unaniambia nikatafute pesa. Kwa sababu Edi kanizidi pesa. Nakuuliza kwa sababu Edi kanizidi pesa? Patra, unasahau kwamba mimi ndio nimekuheshimisha kwenu. Nimekukuta na puyanga puyanga, nimekutia stara mimi, nimekuona nimekuweka ndani. Na kisa vipesa vya Edi vya kurithi. Mimi ni mwanaume napambana mwenyewe. Sijatafutiwa maisha, nimetafuta mwenyewe. Kwa unaona ndio malipo yangu, si ndio? Baada ya kukuona kukuweka ndani. Wewe hujanijua vizuri wewe. Unataka kumjua Joshua upande wa pili. Sitoanza na wewe, nitaanza nao kunguni mwenzio. Tutuvye wewe.
Mbona kama hii mitihani inazidi kuwa migumu kwangu. Natoka hili naingia hili. Sasa maskini hadi watu wamekosa nini, anaingiza kwenye matatizo yangu.
Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, itakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Nimeona mengi katika dunia, Yanonisibu msijesikia, yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine.
Hivi hii wewe umelichukuliaje?
Ndio ishatokea na maamuzi ya Kaidi naona yapo sawa. Hapa ni mimi na wewe kuangalia jinsi ya kuanza maisha yetu mapya yenye amani na furaha.
Una miaka mingapi?
Miaka yangu tena? Anyway, na miaka 18. Ile itatimia baada ya miezi mitatu mbele.
Kumbe ndiyo maana ungekuwa na miaka 18 iliyokamilika na kuendelea usingekuwa unawaza hivyo. Irene, kosa lako ni kudate na mimi bila kujua naishi wapi. Kiukweli mimi hapa Dar es Salaam naishi kwa washikaji, na hata hela ya kula wao ndo wananiungisha. Na unaposema mimi na wewe tukaishi pamoja, huoni kama washikaji watanifukuza alafu na mimi nitakuwa sina pa kwenda pia?
Gansley, wewe ndio kuongea maneno haya leo? Na kwa nini uongee wakati huu? Kumbe ni mwongo hivi. Ulikuwa unanitaka ili unitumie mwili wangu, si ndio?
Usiseme mimi ni muongo, sema sisi ni waongo. Maana wewe ulinidanganya na mimi nikakudanganya.
Nimekudanganya nini? Nimekudanganya nini? Eh?
Uliniambia hujawahi kufanya mapenzi toka uzaliwe, lakini nilichokikuta ni barabara ya mwendo kasi isiyokuwa hata na bumps. Bado hujachelewa sana, na kufanya kosa moja sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Na isitoshe Edis ni kaka yako, na imani ukiongea naye anaweza kukuelewa na akakusamehe. Lakini ukisema uende kuishi na mimi, ni mwenye maisha yangu ni unga unga, jua lizame lichomoze.
Wawe mchumba. Wawe gangster. Hebu sogeza kiwiliwili hapa basi.
Gansley. Gansley. We Gansley.
Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, itakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia, yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah. Majanga tu, la kukicha matatizo, majanga